Bana, kutoka kwenye mahari ya Billnass pamoja na Nandy Mlandizi, nyumbani kabisa kwa kina Nandy. AMMYGAL ni moja kati ya watu ambao wametokea hapa na yeye ni moja kati ya watu pia wa muhimu na wa karibu sana na Nandy. Ami, mambo?
Oh, ni aje?
Uko vizuri?
Niko poa.
Ni moja kati ya watu ambao wametokea hapa na leo ni siku ya watu wake Nandy muhimu sana. Habari za kuwa Nandy na Billnass leo wanatoa mahari rasmi kabisa ulizipata kwa nani?
Habari nilizipata kwa Nandy mwenyewe. Nakumbuka that day alikuwa ameniagiza juice kwa sababu na deal na juice. So nikawa nimempelekea oda yake. So nilikuwa nimekuta amelala. Wakati nampa dada akaniambia Nandy kalala. Nikamwambia poa, ngoja nimfuate. So nikamfuata chumbani. Baada ya kumfuata chumbani, nikawa nimemwamsha. So baada ya kuamka alikuwa anapiga story mbili tatu, akaja alikuwa mboreka. So nikamwambia basi tuondoke twende nyumbani. So nikamtoa kwake tukawa tumeenda nyumbani. Tuko nyumbani ndio hizo story kwanza njiani nikawa nazisikia sana hizo story, simu nyingi na nini. So akawa ananigusia kuhusiana na hilo. Rasmi kesho yake alinicheki dada yake. Akaniambia Nandy ameshakwambia kwamba kuna hiki na hiki tunatakiwa tufanye. Nikamwambia no, alafu mbona jana nilikuwa naye hajanihusisha kuhusiana na hicho. Akaniambia basi anakucheki anakwambia kuna moja mbili tatu tunataka tufanye kama watu wake wa karibu. Nikamwambia poa. So kweli Nandy akanipigia, of course nilikuwa kwenye kipindi so sikupokea, akanitext akaniambia kuhusiana na siku ya mahari tunatakiwa tuvaeje na nini. So tukaanza plans hapo, tukaunda group na yeah, ikawa kama hivyo ilivyokuwa.
Ni mara ngapi Nandy amekuwa akikushirikisha stress ama umshauri kuhusiana na mahusiano yake na Bill?
Nandy kiukweli, kwa nini nasema Nandy ni moja kati ya wasichana ambao, kwa nini nasema Nandy ni moja kati ya wasichana ambao wamekuwa wavumilivu, wajasiri, ameweza kusimamia mahusiano yake mpaka hapa. Ni mtu ambaye hashei na wewe matatizo yake hata siku moja. Mimi sijawahi kuona Nandy moja ameniambia sijui binafsi sijui kafanya hivi. Mara zote pale ambapo nimekuwa nikiwa na Nandy namuona anaongea na Billnass muda wote yuko na furaha. Sidhani sometimes kwa mapenzi kupo kugombana, labda huwa anaamua kusolve mwenyewe. Akija nje hataki kuonyesha kama wako wana tofauti. Na hiyo ni moja kati ya siri kubwa sana kwenye mahusiano na ameweza. Yeah.
Sawa. Kwa ile ambalo limefanyika leo, halija kuhamasisha na wewe hata ukamwambia shemeji yetu naye afanye basi kama hiki.
Shemeji yupo?
Ule naye.
Haya mambo bwana, actually ukiona mtu wako wa karibu au rafiki yako anaingia kwenye hatua nyingine ya maisha, sometimes huwa inatamanisha, ila ukiwa kwenye mahusiano sahihi. Ukiona mahusiano ambayo uko nayo ni sahihi, lazima itakuhamasisha nawe kutamani kuingia. Lakini kama uko kwenye mahusiano ya hovyo, huwezi ukatamani, lakini kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. So tuseme inshallah.
Hii inamaanisha kwamba wewe upo kwenye mahusiano ya hovyo.
Sijazungumza hivyo, so pengine anaweza akawa ananitazama, oya bro, fanya jambo.
Pete ushakuvalishwa tele ya birthday.
Si ndio maana namwambia brother afanye jambo.
Ete. Sawa, wengi wanasema kwamba msanii akiingia kwenye ndoa inapelekea kidogo kipaji chake kuporomoka. Kama mdau wa muziki upo kwa muda mrefu sana, una kipi cha kuzungumzia hii?
Huyo umekuwa ni mtazamo wa watu wengi, lakini mbona tunaona Jay-Z na Beyonce ni watu ambao wameoana, wamekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu na bado unaendelea kuwaona wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. So sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kikamshusha au kumpandisha mtu. As long as Billnass na Nandy ni watu ambao wako kwenye industry moja, wanajuana, wanajua kazi yao wanaoifanya. Billnass anajua kabisa Nandy atatoka ataenda kwenye show, ataenda studio. Nandy anajua pia Billnass atatoka ataenda studio, ataenda kwenye shows. So uzuri ni kwamba sio wageni, yani sio kila mtu sio mgeni wa mwenzie. Ni kazi ambao wanafanya pamoja, wanajuana. Tofauti labda ingekuwa labda Nandy angekuwa ni msanii au anayemuoa angekuwa labda ni mtu ambaye anafanya labda kazi sehemu fulani, ingekuwa tofauti. Lakini watu wako kwenye industry moja. Sidhani kama kuna kusema eti watu wanaweza wakashuka kimuziki au wakapanda, no.